Au maisha ambayo aliishi hayati Papa Francisko ni ile hali yake ya udogo, hali ya kutaka kuishi kama jina lake ambayo alichagua la Mtakatifu Francisko. Je, ni yapi ambayo alikuwa dira yake katika maisha ambayo alikuwa anaishi?
Yeye alipochaguliwa baada ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 kujiuzulu, yeye aliingia katika mazingira mwenzake amefanya nini?
Ndio. Amejiuzulu.
Amejiuzulu. Alipojiuzulu tu akaitwa kwenye conclave, kikao cha nini?
Uchaguzi. Ndio.
Cha uchaguzi. Walipokutanika ndipo yeye Baba Mtakatifu mchaguliwa, na ukichaguliwa ni pale pale unaposema ndio, wenzako wakikuchagua kusema ndio, pale pale unakuwa Baba Mtakatifu. Ukishasema ndio tu, pale pale unakuwa Baba Mtakatifu. Aliposema hilo akachagua na jina, anasema jina langu nitaitwa Papa Francis. Ni wazi, sio kwamba ukitangazwa lazima ujitafiti kidogo, unachukua muda unasali na nini, alafu naambia nimekubali, na ndio unatoka moshi mweupe, wanatoa moshi mweupe kuchoma yale makaratasi. Ndio unatoka moshi mweupe, ndio maana nasema watu wanasubiri moshi mweupe.
Asema
Sasa ndio akasema tumempata, anatoka anatangaza tumempata Papa na jina lake ni Francis. Baada Francis ni nani? Basi ndio baadaye wataelezwa ni kardinali kutoka wapi na hivi na vile. Yeye alimchagua Mtakatifu Francis kwa sababu aliwapenda maskini. Alipenda kuchukua maisha ya hapa duniani kama tunapaswa kuishi maisha ambayo sote ni watoto wa baba moja, familia moja. Kwa hiyo tunatendeana kwa usawa na tunapata mahitaji yetu wote sawa. Na alipenda maskini wanyanyuliwe, yeyote asiye na kitu alipenda awe nacho. Kwa hivi alichagua jina la Francis kutokana na huyu Mtakatifu Francis wa Asizi, mtakatifu ambaye aliweza kuja na mfumo wa maisha ambao ulikuwa unapingana kabisa na maisha ya wakati ule. Yeye ametoka familia tajiri, wakiwa kwenye dhifa moja kubwa sana imeandaliwa katika mazingira ambapo yuko na baba askofu wao na matajiri na baba yake, na yeye kwenye familia yao ni kutoka familia ambayo walikuwa wana vibarua, watumwa na nini, wanafanya kazi.
Ndio.
Akasema baba, mbona wengine wanateseka, sisi tunaishi kwa raha? Sema basi kila watu wana hali zao. Sisi Mungu ametubariki, tumefanya kazi, tumefikia hapa. Sasa mimi nataka kuwa kama wale. Sema hapana, wale wako vile kwa sababu hali zao ndio hizo. Wewe angalia hali yetu ndio hii. Mbia baba hapana. Siku moja wako kwenye dhifa ndio akatoa na yale mavazi ya kifahari, mpaka askofu akachukua nguo zake kwenda kumfunika yule kijana.
Funika.
Kwa hiyo maisha ya Mtakatifu
Francisco.
Francis wa Asizi yalimgusa sana. Yalimgusa sana, na akasema katika utumishi wake kama kiongozi wa binadamu wote katika kuwafikishia neno la Mungu binadamu wote hapa duniani kupitia kanisa Katoliki, angependa maisha ya kawaida aishi kama nani? Kama Mtakatifu Francis, atendee watu kama Mtakatifu Francis katika kazi zake.
Mtakatifu Francisco.
Kwa hivi ndivyo alivyochagua hayo maisha. Kwa hiyo dira yake ilikuwa ni hiyo, kupenda kumnyanyua maskini, kumuondoa maskini kwenye hali ngumu. Na ndio maana yeye mwenyewe katika utumishi wake na maisha yake amejaribu kuishi maisha ya kawaida sana. Pale kwake sasa hivi utakuta anakoishi kuna sehemu watu wasio na chakula, watu wakija kama anaomba chakula, wasema anawapeni chakula wale. Alafu kuna sehemu wanaenda wanaoga. Sijua pale ni mjini, kama huna mahali pa kukaa na kula mjini pale huwezi kupata tu jiji lile kubwa. Lakini hata sisi tunapoenda kule Roma pale kwenye ile hoteli ameamua asema nitakaa kwenye hii nyumba inaitwa nyumba ya Mtakatifu Martha. Lakini ni kama tuseme hostel hivi. Anakaa pale, ni hoteli ni wazi. Anakaa pale na nyinyi mnaokaa pale mnakuwa mnakula pamoja naye. Na anaweza kafika akamsalimia. Tofauti kabisa na kama yuko ofisini. Kwa hiyo alirudisha kanisa katika kutafakari mahusiano yetu kama binadamu yasijengeke katika hadhi zetu za kiuchumi. Lazima tuishi tukiwa watu tumefungamana kwa pamoja, kwa sababu utu wetu ni wa muhimu sana, na tusimuone mtu maskini kama amepungukiwa ubinadamu.
Ubinadamu kwa tajiri na kwa maskini ni ule ule, na hakuna mbele ya Mwenyezi Mungu aliye na thamani, aliye na ubinadamu mwenye thamani zaidi kuliko binadamu mwenzake. Kwa hiyo tutendeane tukijua kwamba ubinadamu wetu uko sawa na hakuna aliye na ubinadamu wa maana kuliko wengine. Japo kwa sasa kwenye dunia hizi ndio unakuta sisi wenyewe ukiona mtu alivyo mkatili kwa wenzake unajiuliza hivi anajua binadamu wake na wa kwangu kwamba tuko sawa, au sababu wewe una nguvu ya kupiga watu risasi, wewe unaua tu kidhani atanifanya nini?
Ndio.
Lakini mbele ya Baba yetu wa mbinguni aliyetumba kwa sura na mfano wake, wote tuko sawa. Ndio alitaka kufikisha ujumbe huo, ubinadamu wetu tuheshimu, kwa sababu ubinadamu wetu unatuweka katika hali sawa, na hakuna aliye wa maana kuliko mwingine mbele ya Baba yetu aliyetumba kwa sura na mfano wake.
Sawa.
Wote tuko sawa, wote tuko sawa. Kwa hivi ndio alipenda huo ujumbe wa dunia leo. Lakini pamoja na hilo, Baba Mtakatifu amehimiza sana katika nyakati hizi tujali sana tunakoishi pamoja. Anasema dunia hii yetu yote, dunia inayotuzunguka ni nafasi ya sisi kuishi wote pamoja. Na akasema dunia yote ni nyumbani kwetu sote. Na ndio maana ilipofika wakimbizi kutoka Afrika Magharibi wanaenda Italia, nchi za Ulaya wanawakataa. Sema sasa waende wapi? Kule kwao kama kuna tatizo linawafanya washinde kukaa, wameona hapa ni kwao, hapa ni kwao, kwa nini mnawazuia? Oh, unajua Baba Mtakatifu, tuna sheria za kimataifa. Sema sawa, sheria za kimataifa zipo, lakini basi muwe na sheria zinazowaangalia hao wenye ambao hawana pa kwenda.
Pakwenda.
Kwa amewajali sana wakimbizi, amewajali. Ndio maana umeona tumekuwa na wamezungukwa na wakimbizi nchi za Ulaya zimezunguka, ambako ndio anakofanyia kazi Baba Mtakatifu. Amezungukwa na wakimbizi kutoka nchi zenye mavita na nini na nini. Ni kwa sababu alijali pia dunia nzima, tushikamane, tuwe kama ndugu, lakini tujali pia mazingira. Na anasema mazingira ni uhai wetu. Tutahitaji ya mazingira ili maisha yetu hapa duniani ambapo Mungu ametuumba tuweze kuishi hapa duniani, tumtumikie, lakini vile vile tupate fursa ya kufanya dunia hii ionekane kwamba ni mali ya Mungu, sio mali yetu. Kwa hiyo mazingira, utunzaji wa mazingira aliupa kipaumbele mkubwa sana, pamoja na kuleta ujumbe kwamba binadamu wote sisi sote ni ndugu.
Ndugu.
Hata alipokuwa anaizindua hii jubilei ya mwaka huu wa 2025, alizindua yeye mwaka jana, akasema sisi ni mahujaji wenye matumaini duniani kote.
Mahujaji. Matumaini.
Hapa alipenda kutuambia wote, na wanaojiona kama ni wakubwa au wengine wanajiona kama miungu, wengine wanajiona kama wao ndio kila kitu. Hapana, sema wote ni mahujaji hapa, tuko safarini kuelekea wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama dira yake ya utendaji, kuwatumikia watu na kuwasaidia watu kukutana na muumba wao, kumkuta muumba wao, kujenga mahusiano mazuri na muumba wao, kumtambua na kujenga mahusiano na kujua kuzungumza na Mungu wao. Kwa sababu Mungu yupo, sio kama wa kutazamwa, ni Mungu wa kuhusiana. Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wetu, ni katika akili na utashi wetu tunaongea naye, tunamsikiliza anapotupa maono mbalimbali. Kila mtu anapata namna yake ya kuongea na Mungu, lakini kuna ile wewe mwenyewe unatenga muda wako, unalisoma neno lake alilokwisha kulileta kupitia manabii, kupitia Injili, unasoma unasema, kumbe Baba wa mbinguni, baba yangu wa mbinguni leo ananialika nitafakari hili. Baadaye unaanza kuongea naye, ndio anahimiza sala sasa. Na huyu Baba Mtakatifu amehimiza sana maisha ya sala.